Kuna mtu ametupiwa roho ya kizunguzungu sasa hivi, kama kipanda uso ni wachawi, ni wachawi, hawatakuwa na nguvu juu yako, hawatakuwa na nguvu juu yako. Power. Sema moto, moto, power. Asiende kwenye matapishi, mama. Nafikiri kama ingekuwepo ile carpet, nimekuja kikazi. Nimekuja kikazi, nimekuja kikazi, nimekuja kikazi. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, unaona Bwana anatapika vitu vya ajabu. Anatapika bado vitu vya ajabu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, mwanadamu yeyote anayesimama kinyume na mimi asipate nguvu, asipate nguvu, nguvu za kunidhuru, nguvu za kunidhuru. Nakataa, nakataa, nakataa. Sema power, sema power, sema moto, sema power, sema power, sema power, sema moto, sema power, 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 power. Roho, roho inayoshindana na kusudi ya Mungu lililo ndani yangu, ewe roho ya uzito, pokea moto, pokea moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema power, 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 power. Kuna mtu ametupiwa kishobi kwenye bega ya kushoto. Usiache kuomba. Nasikia kama kitu kinaingia kwa hapa tu, kama kitu kinaingia sasa hivi. Kuna wana mtembeleo wa kimungu sasa hivi, aliyeinuka kwenye fikra zako, aliyeinuka kwenye mawazo. Unaona wachawi wanainuka kwenye mawazo, wanainuka kwenye mawazo, wanainuka kwenye mawazo ya kwamba huyu atawaza matatizo anayoyapitia, atawaza matatizo, hatakiwi kuwa huru. Wanainuka kwenye mawazo. Biblia inasema wapate tena fahamu zao, wapate tena fahamu zao ambazo shetani ameziteka ili wayafanye mapenzi yake. Sema Bwana Yesu, yeyote aliyeinuka juu ya ufahamu wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, anaharibiwa, anaharibiwa kwa damu ya Yesu. Sema nakomboa fikra zangu, nakomboa ufahamu wangu. Yeyote aliye kinyume, aliye kinyume na mapenzi ya Mungu, ya Mungu, apigwe, apigwe, apigwe. Sema power, sema power, sema power, sema uchawi ulioinuka miezi 6 hii, miezi 6 hii, miezi 6 hii, nakataa, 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 napiga kila ilizi, napiga kila uchawi, naangamiza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanawake wachawi ambao wamekaa kwa ajili yangu, wamekaa kwa ajili ya familia yangu, weka, weka, achia, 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 power, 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 power. Funga macho. La Yesu, chochote wamenipalia, wamenipalia, wamenipalia. Power, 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 power. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana Nazareti aliye hai, moto upenye, moto upenye, moto upite, moto upite kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana Nazareti aliye hai. Ya peka na moshi. Haya, kwa nini mnamtoa eneo lake? Kwa nini mnamtoa eneo lake? Tawanyika, tawanyika. Ngoja ukoo. Haya baba bosi, haya baba bosi. Msogeze hapa. Yesu. Yana maafreso. Yesu kapawa babushi. Inua mikono juu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Huyo amemtoa eneo lake ulimwengu roho. Mlete hapa haraka. Kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Nazareti aliye Hey! Leta, hey. Maji tolea una maiki. Ora adu samata. Space conference ya bado. Tiso husha. Inua mikono. Sema Bwana Yesu. Kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza inayonimiliki. Hey! Haraka, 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 ugonjwa, ugonjwa, peleka, peleka, peleka. Peleka, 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 peleka. Damu ipite, damu ya Yesu ipite. Hewa yake iwe moto, pumzi yake iwe moto, pumzi yake iwe moto, pumzi yake iwe moto, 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 moto. Damu inakusanya kila kitu tena. Huo ugonjwa toka, kauka, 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 kauka. Hamwezi kumwondoa. Mtu anafanya kazi kwenye madhabahu, hamwezi kumwondoa. Naina mahaso. Leo navunja kila agano, navunja. Inua mikono. Bado hajafunguka. Toka ugonjwa. Toka. Cheo mnachotaka kumpa ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza. Kwa hiyo mtaki binti awe na maisha yake. Eh? Hey! Peace! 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 Machi, machi, machi. Haraka, haraka. Ponyeka, ponyeka, ponyeka. Ponyeka, ponyeka, ponyeka. Nguvu, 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 nguvu. Ponyeka. Kwa jina la Yesu Kristo. Ponyeka, ponyeka, ponyeka. Ponyeka. Kwa damu ya Yesu Kristo. Mwana Nazareti leo. Ponyeka. Inua mikono. Sema Bwana Yesu. Mchukue. Niangalie. Mwache. Sogeza. Yes. Kuna ufalme. Kuna ufalme. Kwa nini namuingia ubinti? Hey. Bila mahaso fresh. Mwacheni, achia maisha yake. Achia maisha yake. Mwacheni, mwacheni. Kuna kitu kinafanyika. Mwacheni. Nani anakuja naye? Eh? Anaitwa nani? Irene, toka kwenye shimo. Hilo shimo na kutoa leo ni mwisho. Usiku na kuona unadumbukia sehemu, unaita mama, ukikaribia kufika chini, toka kwenye hilo shimo la kichawi ambalo mara kadhaa wamekuwa wakikuweka huko. Touch mighty, touch mighty. Mwache, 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 kuna kitu. Touch mighty, touch mighty, touch, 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 anointing. Touch, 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 touch. Mgeuze. Nataka sura. Haya. Touch, touch, mighty, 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 mighty. Touch, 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 touch. Touch, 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 touch. Touch. Out. Out. Out, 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 out. Might. Might. Maisha hii.
Kati hapo kidogo. Ilikuwa ni somo. Touch, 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 out, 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 out. Hey, Shapela. Hey. Come out, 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 come out. Kwa jina la Yesu. Free. Maybe ungekuwa huko. Hawataki kufa wachawi. Naona wanawake watatu. Jana hujalala.
Nimeshtuka tu, nilivyoshtuka vile ndio usingizi kama umeniishia kabisa.
Wanataka kutoa sadaka, usimruhusu.
Ni damu ya watu,
Yaani nataka kabla hajaenda. Tuna mamlaka.
Kila nguvu ya giza.
Tuna mamlaka. Hata kama ataenda, ataenda kama moto. Unione kabla ibada. Ibada ikiisha unione kabla ya kuondoka. Wewe njoo. Usifanye mchezo unaposhindana na wachawi kwenye maombi. Wako maagenti wanawake humu kanisani. Wanataka kutoa. Na Jumapili nitatoa onyo la mwisho. Naona wanawake wanataka kutoa. Na mama yako amepumbaza kwa habari ya ibada. Wanataka kutoa na wewe oh Jesus. Inua mikono juu. Sema narudishiwa nguvu kwa jina la Yesu. Mwanzo wangu unarejea kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, utafute ufalme, hayo mengine utazidishiwa. Kila wanawake wenye vinywa vya kipepo ambao wanaelekeza akili yangu kwenye mali, akili yangu kwenye vitu, wanatumiwa na mashetani. Nguvu zangu zinarudi, nguvu zangu zinarudi. Touch. Kuna wanawake kanisani wana vinywa vya nyoka kwa ajili ya kuwatoa watu. Huyu wameanza kumshambulia. Nimeona tangu nikiwa Mwanza nikampigia simu. Wewe mwanamke njoo wewe wapi Sumbawanga? Mungu anataka kukusaidia. Lakini naambiwa alinidharau kwa sababu hakutafuta msaada kwangu. Kwa wanatakiwa watengue agano kwa sadaka. Huyu mtoto hana shida. Shida ni kile kilichoenda. Mfanye haraka, uongee na mume wako. Msifanye mchezo. Na kwa sababu wewe ni mama, hata kama mume wako hatakuelewa, jitahidi. Mfungue mtoto. Na naona mna mwezi mmoja, naona mwezi wa saba, naona mauti. Mwezi wa saba. Anaitwa nani? Punguza hiyo soundtrack Claudia. Haraka. Akai atembee. Muwe makini wazazi, sio mic hiyo ya nyimbo, sio mic. Mlete. Kibali. Mlinde mama huyu.
Linda uzao wake. The mighty name of Jesus Christ. Na malango ya uchumi yakawe wazi katika jina la Yesu. Amen. You are blessed. Ibarikiwe. Baba, asante kwa neema yako, kwa sadaka hii, malango ya uchumi yakawe wazi. The mighty name of Jesus. You are blessed. Umebarikiwa. Amen. Asante. Katika jina la Yesu, sadaka hii ya zaka ikamfungulia malango. In the mighty name of Jesus, you are blessed. Umebarikiwa. Amen. Asante. Shukrani. Una neno? Una neno kwa ufupi? Unaposhukuru. Asante kwa ajili ya roho ya maombi ambayo imeingia ndani yake. Moto usizimike. Sawa na mambo ya Walawi 6:13. In the mighty name of Jesus Christ. Neema yako imfunike, mlinde, mchukue hatua mpaka hatua katika jina la Yesu. Kila aibu inafutika, atembee kwenye upako, atembee kwenye baraka katika jina la Yesu. Amen. You are blessed. Barikiwa. Amen. Asante. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mtumishi wako, neema yako iwe juu yake. Kila kinachoinuka kwake hakitafanikiwa. Mlinde yeye pamoja na familia. In the mighty name of Jesus Christ, you are blessed. Umebarikiwa kwa damu ya Yesu. Amen. Kafanya hivyo. Kafanya hivyo. Kwa sababu hiyo sio kwa ajili yako, mpaka familia. Kafanya hivyo. Utamuona Mungu. Toka tu kwenye mazoea. Fanya kitu. Alafu mwambie Mungu. Haya. Claudi, umeponywa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tiwa nguvu miguu, tiwa nguvu. Baba, asante. Uti wake wa mgongo utiwe nguvu kuanzia majira haya katika jina la Yesu na mzima. Nimeomba na nimeamini katika jina la Yesu. Amen. Chukua maji hapo nje. Mlete maji haraka. Inua mikono. Naona mtakuja kumshuhudia Mungu. Nunua maji mwenyewe. Mtume mtu mpe hela achukue maji hapo nje. My God. Mama Teddy bwana, huyo binti kinachomwita ni sadaka ya agano. Kwa hiyo mtakachokifanya, andikeni jina lake kabla hajaondoka, na sadaka yote Mungu atawapa kupeleka. Andika jina lake, alafu andika hata kufa ataishi. Hivyo hivyo. Baba yake ni mchawi, ana maagano, na baba yake hatakiwi aende, lakini namlazimu. Ni kama kuna fursa. Inua mikono. Kaa tena, kaa kwenye kiti. Ai, ndugu yangu, ya baridi kwa mtoto. Au Sumbawanga ndio mmezoea? Ah, chukua ya kawaida. Sio biashara. Hautakufa. Haufi. Unaona, ni issue ya baba. Na babake ana uchungu huo cha huyu binti walimkatisha tangu akiwa shuleni.
Hata hivyo, hata form 4 kwenda kufanya mtihani alishindwa.
Alishindwa kwenda kufanya mtihani.
Ngoja aliyoumwa mamake sasa hivi. Alikuwa anaumwa huyo.
Alishindwa kwenda kwa sababu ya ugonjwa.
Alikuwa anavimba mkono mmoja na miguu. Sasa naye mama yake amemrudi huo.
Tena.
Ukiwaka jua tu mkono na vimba, miguu ndio hivyo hivyo.
Oh. Ndio maana unaona hajamaliza shule. Walimzuia.
Aliacha.
Wachawi wanajua hatima ya mtu. Na Jumapili tutakuwa na maombi ya kupiga kila anayezuia hatima.
Inawezekana hata babao kusoma hataki watoto wake.
Hataki.
Na kaka nilimlipia tuition huko anaingia form 5 6 form 6. Alikuja kuchukua hela za tuition.
Kweli.
Mwanjero hapo.
Anaumia na yeye hapendi. Ila ukishafanya agano ulimwengu wa roho. Nani anaitwa?
Irene.
Proud. Brown. Baba, maji haya anayabadilisha kuwa damu. Brown atakapoyatumia tu yamletee uzima, yakaimarisha kila kiungo kwa jina la Yesu. Amen. Ufanye hivyo ambavyo nimekuambia. Sawa? Umeelewa nilichokwambia? Hey. Wewe umenielewa? Nimesemaje? Zaidi ya ipi? Ukuja nielewa? Oh. Na okay. Ili ujue shetani anafanya kazi, mume wako atagoma. Usikate tamaa. Muelekeze tena. Mara ya kwanza hatakuelewa. Lakini naona mwezi huu wa 6, wa 7. Ndio maana nimesema unapoenda nyumbani, chukua maji makubwa niyaombee. Ukifika kanyunyize damu ya Yesu. Pale kuna vitu ambavyo vinaendelea. Huyu sio ugonjwa. Wachawi wamefanya ni mradi, wamepiga, na kupitia huyu mnajikuta ni watu wa kuhangaika sana. Kwa hiyo wanawapiga hata nyinyi kiuchumi, na hakuna muda mtatulia. Lakini naamini Mungu ndiye anatulia. Umenielewa? Ai, kaka, mpe swali maji. Utashuhudia ndugu yako aliyekuleta yule anajua Mungu anavyofanya kazi. Sasa alikuja na mtoto akiwa bubu akaongea. Mtoto akapotea, nikamwambia kabla ya Jumamosi anapatikana, wakampata Ijumaa. Hebu waza dakika mbili, mtumishi wa Mungu kuwa mbali na maisha ya watu. Wafikiri nini kinatokea? Dakika mbili tu waza. Tutakuwa salama? Uone jamaa kama huyu bado huyu kifungo chake, ina maana huyu nisingekuwa na macho ya kiroho angeondoka. Lakini nimeona ardhi hata yeye anashangaa. Imagine. Ndio maana mtu wa Mungu ni muhimu katikati ya watu kuliko fedha. Mtu wa Mungu ni muhimu kuliko nyumba na magari. Musa alikuwa muhimu kuliko chochote kwa wana wa Israeli. Sasa watu wanataka kuishi. Hivi vitu vinakuja. Watu wanataka kuishi.